Ya tatu inanifanya nikuambie ama nikutie moyo, tengeneza nyumbani kwako ama mahali pako pale unakaa kuwe home prayer center. Ni vizuri unitumie ujumbe mfupi uniambie umekubali, na mimi nitakuhesabu ukiwa mmoja wa wale ambao naendelea kuombea ili uwe na nguvu za kuomba kila siku na hautaaibika. Naamini utafanikiwa katika maisha yako. Sababu hiyo ya tatu ndio inamfanya Yesu atuambie tuombe siku zote. Tuombe siku zote, tumwambie Mungu Baba, tupee chakula siku ya leo, tupee riziki. Riziki ni mahitaji, mahitaji ya kila siku, our daily needs. Ni vizuri ujue ya kwamba si vyema kutegemea nguvu zako, si vyema kutegemea pesa ulizo nazo kwa akaunti. Kuna mtu ako na pesa lakini kwa sababu Mungu hajamruhusu na kwa sababu ategemei Mungu, huyo mtu anaweza kaa siku 3 ama siku 5 hospitalini bila kula hiyo chakula, bila kufurahia zile pesa ako nazo. Ama wengine hata sio hospitalini, ni maeneo mengine tofauti tofauti, lakini hawafurahii kile wako nacho kwa sababu wao wanajiona wanatosha, hawana haja na kuomba Mungu. Lakini wewe usiwe mtu wa namna hiyo, na kuombea katika jina la Yesu Kristo, ukubali kutengeneza mahali pako kuwe Healing Home Prayer Center, na ninaamini ya kwamba utafurahia maisha haya na hata yale mengine. Unajua Ibrahimu alikuwa tajiri. Kitabu cha Genesis ama Mwanzo 13 mstari wa 2. Unaweza jisomea kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa 2. Inasema ya kwamba Ibrahimu alikuwa amebarikiwa na utajiri, utajiri wa pesa, utajiri wa mali, utajiri wa mifugo, utajiri wa dhahabu, utajiri wa pesa. Ni vizuri ujue ya kwamba Mungu anataka sisi wale tunaompenda tuwe na utajiri ambao unatokana na Mungu, utajiri ulio na baraka. Tofauti yetu na watu wa dunia ni kwa sababu wako na utajiri, lakini wao utajiri wao hauna baraka, utajiri wao hauwaletei amani. Lakini sisi ambao ni watumishi wa Mungu, sisi ambao ni watu wanaomwamini Mungu, sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo, tumeruhusiwa kuwa na utajiri ulio na baraka ikiwa tutajipeana kuomba Mungu. Neno linasema ya kwamba Yakobo chapter 4 inasema hamuna kwa sababu hamuombi. You don't have because you don't ask. Yesu anasema kwa Mathayo chapter 7 verse 7, anasema ombeni nanyi mtapewa, na tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ombeni mtapewa, msipoomba hamtapewa. Kwa hivyo ya tatu ni kuomba Mungu akupee mafanikio upande wa pesa ama utajiri na mahitaji. Na hiyo ni sababu tosha ya kukufanya uweze kuwa mtu ambaye ako na prayer center yake, ametengeneza prayer center nyumbani. Kama vile ninakutia moyo saa hii, niandikie ujumbe mfupi, niambie mtumishi wa Mungu, nimekubali kwangu kuwe prayer center yangu, na Mungu naye atakusaidia. Nisipoweza kufika huko kukutembelea, nitakutembelea kupitia maombi yale ambayo nakuombea na kupitia simu ambayo nitakupigia simu tuweze kuomba pamoja, na nikupee prayer point ambazo tunaomba nazo kwa ofisi na kwa prayer center zetu ambazo tuko nazo hapa Meru Town na hata kwenye maeneo mengine kama vile kule Igembe Central, pale opposite ya Burerure Boys tuko na home prayer center hapo, na kwingine kwingi maeneo mbalimbali ambayo unaweza ukanijulisha wakati ungependa kukuja ili niweze kukukaribisha. Hata Meru Town tuko na ofisi yetu Healing Home Prayer Center pale Gitimbine main stage, tuko nayo pale na maeneo mengine ambayo siwezi kukuhesabia yote saa hii, lakini sababu kubwa ya kukuja ni kuku encourage, ni kukuambia kwamba Bwana Yesu amenituma nikwambie, tengeneza mahali pako, tengeneza nyumba yako iwe prayer center yako. Na sababu hiyo ya kwanza ni healing na deliverance yako na ya watu wako. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu Kristo, naomba uponyaji wangu na uponyaji wa watu wangu, ukombozi wangu na ukombozi wa watu wangu katika jina la Yesu Kristo. Nami nakuombea afya njema na afya njema pia kwa watu wako wale wanaokupenda, wanaokubariki, wapone katika jina la Yesu Kristo. Na ninakuombea pia ukombolewe na adui vizuizi alivyokuwekea.
Vizuizi ambazo aliweka kwa njia moja ama nyingine, zote ziondoke katika roho yako, kwa nafsi, kwa mwili, kwa maisha yako. Zile ziliwekwa juu yako ama mbele yako, zote ziondoke katika jina la Yesu Kristo. Na ninakuombea uweze kupata healing na deliverance, wewe na watu wako, in the name of Jesus Christ. Na sababu ya pili tumesema ni forgiveness and peaceful life, peaceful relationship between us and God and between us and other people. Katika jina la Yesu naombea mahusiano yako kati yako na Mungu kuwe na urafiki wa ndani na urafiki wa dhati, na kati yako na watu wanaokufaa kuwe na amani katika jina la Yesu Kristo. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu Kristo, ninawasamehe wengine na mimi Mungu naomba unisamehe. Ninapokea msamaha wako na ninapeana msamaha kwa walionikosea. Ninajifungua na sitafunga wengine, pia nimewafungua. Na Bwana Mungu ninakushukuru kwa kunifungua. Sema kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba amani kwa maisha yangu na kwa uhusiano wangu na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Sema ninaomba amani kati yangu na watu, nitaishi na amani na watu wote katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Na ya tatu nimekuambia ni kuomba Mungu akupee mafanikio ya kupata mahitaji. Pesa na dhahabu ni za Mungu. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu Kristo, ninapokea utajiri wako Mungu. Neno lako linasema utatulisha, utatunywesha, na ni wewe mwenye dhahabu na pesa. Ninapokea pesa zako, napokea kila kitu ambacho unanipea siku ya leo, ili nipate mahitaji yangu na mahitaji ya wale ninaopaswa kusaidia katika jina la Yesu Kristo. Sema nimepokea utajiri wako Mungu. Yesu alikuja kuniletea utajiri, akaondoa umasikini, na ninapokea utajiri wako Mungu. Sema Mungu uliyebariki Ibrahimu na utajiri wa pesa na dhahabu na utajiri wa mifugo na mali, ninaomba ukanibariki katika jina la Yesu, na mimi na uzao wangu hatutaomba mkate kwa majirani ama barabarani. Tutapeana na tutakopesha, kwa kuwa Bwana Mungu uko pamoja na mimi. Sema amen. Katika jina la Yesu nimekuombea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea nguvu ya kutajirika katika jina la Yesu Kristo. Deuteronomy chapter 8 verse 18, Mungu anakuambia kwamba anakupa nguvu ya kupata utajiri, na wewe usije ukamsahau, umtolee fungu la kumi, shukurani na sadaka zako. Uwe unamtolea Mungu bila kulazimishwa ama bila kushukumwa. Na ukitaka kusupport hiki kipindi ili tuweze kulipia gharama za studio na gharama zingine, na ama uninunulia hata maji ya kunywa, ningependa utumie hiyo namba unaona kwa skrini, ili uweke sadaka yako ama chochote ambacho Roho Mtakatifu atakuongoza kutoa kwa ajili ya huduma hii ya Morning Glory ama huduma ingine yoyote ambayo unaweza ukasapoti, ile ambayo tunafanya home prayer centers na mambo ya healing ministry na mambo ya kutembelea watu ili tuwaombee uponyaji, na wale wengine wanaokuja waweze kutukuta kwenye maofisi, kanisani, prayer center na kila mahali. Na Mungu naye atakubariki unaposupport kazi ya Mungu. Sababu ya nne ya kwa nini ninakwambia tengeneza mahali pako uwe na Healing Home Prayer Center. Sababu ya nne ni ili upate kuomba Mungu akupee favor, favor to be God's children and his kingdom. Uweze kupokea kibali cha Yesu akufanye mtoto wa Mungu, akufanye mwana wa Mungu, akufanye binti wa Mungu, na pia ufanyike ufalme wa Mungu, yaani upokee ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu uwe ndani yako. Ufalme wa Mungu haukuji kwa miti, haukuji kwa wanyama. Ufalme wa Mungu unakaa ndani ya watu. Ni vizuri ujue ya kwamba Yesu anasema tutafute ufalme wa Mungu na haki yake, na yale mengine yataongezeka. Kila siku mapema unafaa kukaribisha ufalme wa Mungu ndani yako na mwambie Yesu, napokea neema yako ya kunifanya mwana wa Mungu. I receive your power to make me a child of God. Kwa sababu watu wako na maringo, watu wako na kujiinua, na wengine usipoomba Hii neema, watakuringia mpaka watakukwaza kwa sababu ya maringo. Wanajua wazazi wao wanaringa na mali, wanaringa na vitu, wengine wanaringa kwa sababu watu wanajuana na wakubwa serikalini, wanajuana na matajiri, wanajuana na wako na connections. Na wewe usipokuwa na baba yako mkubwa wa wakubwa, usifikirie siku yako kila siku itakuwa mzuri, usifikirie hautatishwa. Lakini ukiwa na baba ambaye ni mkubwa wa wakubwa, ikiwa umeshajiconnect, ikiwa umeshapokea neema na kibali cha kukufanya mwana wa Mungu, that is sense of becoming a child of God, a daughter of God, a son of God. Yohana chapter 1, John chapter 1 verse 12 inasema wale waliompokea Yesu anawapa nguvu ama anawapa uwezo wafanyike watoto wa Mungu. Ukishajua mapema ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, hata wewe utakuwa na confidence, utakuwa na ujasiri na ushujaa. Hiyo siku yako itakuwa nzuri katika jina la Yesu Kristo. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu Kristo, ninapokea nguvu na uwezo kutoka kwa Yesu Kristo ili nifanyike mtoto wa Mungu. Sema, mimi leo hii ninajua kwamba mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu. Sema kwa jina la Yesu Kristo, ninakataa kudharaulika, nimekataa kudharauliwa, nitajiheshimu na ninajua kwamba baba yangu aliye mbinguni ako pamoja na mimi. Sema kwa jina la Yesu, Mungu ndiye baba yangu. Sema nilizaliwa mara ya pili na Mungu Baba aliye mbinguni, yeye ndiye baba yangu, na ninaamini siku ya leo itakuwa siku nzuri kwangu, kwa maana niko na baba ambaye ananijali, ambaye ananishughulikia katika jina la Yesu Kristo. Ningependa ujue ya kwamba Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji, Yesu anataka kuona ukifanikiwa, kwa sababu alikuja kwa sababu hiyo, akupee nguvu, akupee uwezo ufanyike mtoto wa Mungu. Umefanyiwa adopting.